Uliyeamini, wewe uliokoka, uko ndani ya Kristo Yesu. Leo nitaongea zaidi na waamini, nitaongea zaidi na kanisa. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umemwamini Kristo Yesu, ni muhimu kuelewa kuhusu habari ya ushindi wako unatoka wapi. Unapokuwa unashinda kwenye jambo lote, lazima ujue kwamba ushindi huu nimeupata wapi. Kichwa cha somo kinasema ushindi wetu upo ndani ya Kristo Yesu. Huo ndio ushindi ambao naongelea leo. Na ili uweze kushindaniwa kwenye mazingira yoyote ulionayo kwenye ulimwengu huu, unahitaji aliyeshinda. Tunajua tupo kwenye ulimwengu ambao una changamoto nyingi, una mapito mengi, una shida za hapa na pale, una vifo, una magonjwa. Tunahitaji kuvishinda hivyo vitu, lakini tutawezaje kushinda hayo mazingira yote ambayo kwetu ni changamoto? Tunamhitaji Kristo Yesu. Na kwa nini tunamhitaji Kristo Yesu? Kwa sababu yeye aliweza kupitia mambo haya yote, lakini akashinda kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo ushindi wetu upo ndani ya Kristo Yesu. Dunia nzima watu wanapambana kutafuta ushindi. Mtu ashinde magonjwa, mtu ashinde kifo, anapambana kutafuta ushindi, lakini wengi hawajui ya kwamba ushindi wao unapatikana wapi. Hawaelewi ushindi wao unapatikana wapi. Leo tutaenda kujifunza na tutaelewa, tutajua ushindi wetu unapatikana wapi. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 na ule mstari wa 33. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 16 na ule mstari wa 33, mstari wa mwisho kabisa, Yesu anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yenu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Maneno haya Yesu anaongea na waamini, watu ambao wamemwamini yeye, watu ambao wamemkiri yeye. Wakati wanajaribu kuangalia ulimwengu namna unavyoenda, Yesu anaenda kuwatia moyo. Anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Dhiki ambayo inaongelewa hapa, uiandike. Dhiki ambayo inaongelewa hapa ni huzuni ambayo Yesu alikuwa anaongea. Ulimwengu umejaa huzuni. Huzuni ni kukosa matumaini. Watu wengi wapo kwenye huzuni kwenye maisha tulionayo. Lakini jambo la pili ambalo limebeba dhiki kibibilia ni mateso. Watu wengi wapo kwenye mateso, wanateswa na nguvu za giza, wanateswa na magonjwa, wanateswa na roho za mauti, wapo kwenye mateso. Lakini dhiki nyingine ambayo Yesu anaongelea hapa ni taabu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na mwanamke hapa duniani siku zake za kuishi si nyingi. Neno la mwisho maandiko anasema nazo siku hizo ambazo si nyingi zimejaa taabu. Ulimwengu huu umejaa taabu, ambayo ndio hiyo Yesu anasema hata yeye pia alipitia. Hiyo ndio dhiki ambayo Yesu pia alipitia. Jambo lingine ambalo Yesu anaongelea hapa ni majaribu. Majaribu huwa yanawatesa watu kwenye maisha ya tulionayo. Ni kweli tunaweza tukaona watu wanatembea, wanacheka, wanafurahi, lakini ndani kuna taabu, ndani kuna majaribu yaliyowasonga kwenye maisha yao. Na hao pia ili waweze kuyashinda majaribu kama hayo wanamhitaji Yesu Kristo. Jambo lingine ambalo ni dhiki ni magonjwa, njaa, vifo. Hayo ndiyo Yesu ambaye alikuwa anaorodhesha hapa. Kwa hiyo dhiki imebeba mambo yote hayo, imebeba huzuni, imebeba mateso, imebeba taabu, Imebeba majaribu makali yale ambayo yanawaka kama moto, imebeba magonjwa, imebeba roho za mauti. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa nini anaongelea habari ya kujifesi yeye kwamba mimi nimeushinda ulimwengu? Ana maana ya kwamba wote mlio chini yake, wote mliomwamini yeye mtashinda, kwa sababu yeye aliushinda ulimwengu. Kwa hiyo mapito haya ambayo wewe leo unayapitia, hata Yesu pia aliyapitia mapito kama haya. Alipitia majaribu, alipitia njaa kali, alipitia huzuni, hata magonjwa aliyapitia na akashinda. Alipitia vifo na akakishinda kifo. Kwa hiyo kila aliye chini yake haya yote yatampata, lakini ushindi lazima utapatikana kwa sababu yeye yuko ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati hofu inatanda kwenye ulimwengu huu, wewe lazima ujue ushindi wako unapatikana wapi. Wakati upo kwenye foreni, upo hospitalini unaenda kutibiwa, upo na watu ambao hawajaamini, unatakiwa wewe ndani yako ujue ya kwamba nipo kwenye foleni ya kutibiwa, lakini mimi nitashinda tu, kwa sababu Yesu alishinda magonjwa kama haya. Kwa hiyo ndani yako hata kama unapitia majaribu, unakuwa na imani ya kuamini ya kwamba mimi ni mshindi, kwa sababu yuko aliyenishindia na ameahidi na mimi kunishindia. Kwa hiyo lazima tupite kwenye dhiki, lakini lazima ushinde kwenye dhiki hiyo. Mungu hawezi kukuondolea dhiki, ila yeye anaweza kukuvusha kwenye dhiki. Utapitia dhiki, utapitia magonjwa, lakini ushindi lazima utapatikana tu. Sema amina. Na hizo ndizo ahadi ambazo Mungu ameachilia kwetu. Tunajifunza kwake. Alipitia changamoto nyingi na magonjwa mengi, alipitia huzuni za kila namna, lakini alishinda katikati ya huzuni kama hizo. Kwa hiyo hata wewe utashinda katikati ya majaribu ambayo yamekuzunguka. Hata wewe utashinda katikati ya huzuni ambayo imekuzunguka. Hata wewe utashinda katikati ya magonjwa yaliyokulemea kwa jina la Yesu aliye hai. Kama unaamini sema amina.